Masuala ya kesi huwezi kuya predict, ni circumstances ambazo zinatokea katika mazingira tofauti, na sio kwamba imetokea Feisal itatokea kesi, itatokea haitatokea tena. Zitatokea mazingira mengine ambayo yatasababisha kesi na tutarudi tena hapa. Kwa cha kusema na cha kuwashauri ni kwamba sisi tuna imani tumefanya kesi yetu vizuri, tusubiri maamuzi ya kamati na tutaheshimu.
Hebu kisheria Feisal alikuwa na uwezo wa kuvunja mkataba wake?
Nikisema nikujibu hilo swali nitakuwa nime preempt tena mambo ambayo tumezuiliwa ndani, kwa sababu mimi pia ni mwanachama wa TFF. Naweza nikawafurahisha nyinyi kwa kuwajibu, lakini utakuwa umeniharibia kazi yangu. Sasa sidhani kama utafurahi mimi kukosa kazi kwa ajili ya kufurahisha wewe. Kwa hiyo ninachopenda kuahidi ni kwamba maamuzi yanatoka leo, tuheshimu muda ambao tumepewa. Naomba muwe wavumilivu, msubiri maamuzi. Nadhani nyinyi ndio maana mko hapa, watawapa majibu kabla yetu.
Kama maamuzi yatakwenda tofauti na matarajio yenu, je, mtachukua hatua kwenda juu zaidi?
Huwezi kuongelea kitu ambacho hakijatokea. Mimi nashauri kwanza tusubiri maamuzi, kwa sababu huwezi jua, Maana kumbuka kwamba maamuzi ya kesi sio kama mpira kwamba kuna kushinda kushindwa. Unaangalia zile relief ulizoziomba, ngapi zimekuwa granted, ngapi zimekuwa denied. Kwa hiyo itategemea kitu gani kimepewa, kitu gani kimekuwa denied, kuja kwenda kusema tuchukue kitu kingine. Lakini kwa sasa hivi mimi naona tusubiri maamuzi. Ya ndio kitu pekee ambacho naweza nikasema.
Sawa. Simon, imechukua muda mrefu sana mpaka kufikia maamuzi kwa siku ya leo na bado hajapatikana. Naomba tuambie kwa upande wa Young Africans, changamoto ilikuwa wapi hasa mpaka kuchukua muda mrefu hivi?
Sijaelewa swali lako, umechukua changamoto majibu gani kupatikana?
Changamoto ilikuwa kubwa kiasi gani mpaka kuchukua muda mrefu wa kufikia mwisho wa hili tukio kwa siku ya leo?
Hakuna changamoto yoyote, ni utaratibu wa kawaida wa kimahakama tu. Yaani ni utaratibu kwamba unaona kuna kesi na kesi ni ndefu, lazima itachukua muda ukizingatia watu walioko mle ni binadamu, ikifika muda kidogo watu wamechoka, wata break, wataenda kula, watarudi. Kwa hiyo sidhani kama imechukua muda mrefu sana katika taratibu za kimahakama.
Lakini matumaini yapo.
Tutegemee. Hamna shida.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.